Na mtazamaji, tukiachana hayo, familia aliyekuwa mpiganaji wa MauMau-John Kagwe maarufu kama Brigedia Kiboko inaomba msaada kwa serikali na wahisani wengine ili kulipa ada ya hospitali ya shilingi milioni 6 ya matibabu yake. Kagwe aliugua siku chache baada ya kuhudhuria mazishi ya mke wa Dedan Kimathi, Mukami Kimathi, mwezi Mei na akapelekwa katika hospitali ya Nairobi kwa ajili ya matibabu. Kwa sasa Kagwe amepata nafuu baada ya matibabu, ila bado anazuiliwa hospitalini humo kutokana na gharama ya juu ya matibabu. Winfrey Owino na taarifa zaidi.
Hapa ndipo nyumbani kwa John Kagwe katika kijiji cha Ngorika, kaunti ya Nyandarua. Taswira ikiwa ni ile ya uchochole. Ajuza huyu ni mkewe. Kwa zaidi ya miezi miwili sasa, Kiboko amekuwa akipata nafuu katika hospitali ya Nairobi. Aliletwa hapa na wahisani ambao ni kundi la watoto wa waliokuwa wapiganiaji uhuru baada ya kuugua.
Na nilipigania nchi hii kufa kupona, na nikapigwa risasi mingi sana.
Alilazwa hospitalini Mei tarehe 16 na kufikia Agosti mosi tayari ada yake ya hospitali ilikuwa imepita milioni 6. Hata baada ya kulipa 300,000 bado kuna deni kubwa.
Hiyo hapana tabu. Ile sasa tabu ni hii. We rais, ukubali unitoe ndani ya hospitali niende nyumbani nikae na watoto yangu.
Ni shukurani kubwa sana kwa madaktari wa Nairobi Hospital na wenye walitusaidia pale wakati tulikuwa tunashughulikia huyo mzee, maombi walituombea. Na sisi kama familia sasa penye tumefikia ni uzito wa ile bill yenye iko kwa ile hospitali. Kwa hivyo tuwauliza serikali, President wetu Excellency William Samoei Ruto na deputy wake, mtuingilie kati, mtusaidie hii bill ili tuweze kurudisha huyu mzee nyumbani.
Kufikia sasa ni miongoni mwa wachache walio hai na anategemea tu msaada kulipa deni hilo la hospitali.
Kuna wengine wenzake wako manyumbani sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Kenya. Ningeomba serikali iwakumbuke wale ambao ni wagonjwa waweze kusaidiwa kutibiwa, na wengine hata wako na mashida tofauti waweze kuwakumbuka, na haswa kuanzia wa leo.
Mimi nakwisha pona, lakini siwezi toka hapo bila kulipa nini bila ya hospitali, na mimi sina pesa.
Zama hizo Kiboko alifungwa pamoja na Dedan Kimathi ambaye aliuliwa na wakoloni. Ndiye aliyezungumza kwa niaba ya waliopigania uhuru kwenye mazishi ya mkewe Kimathi, Mukami Kimathi. Wanapoendelea kutia juhudi za kulipa ada hiyo wanayodaiwa, jamaa na marafiki zake wana matumaini ya kupata msaada kutoka kwa Rais William Ruto. Dhiki ya Kagwe bila shaka inaashiria dhiki wanayopitia baadhi ya wapiganiaji wa uhuru walio hai au hata waliofariki, kwamba hawajatambuliwa na kusaidiwa maishani ipasavyo. Winfrey Owino, KTN News.